Mtazamaji, tumeingia katika mada yetu ya sasa. Ni watambulisho wageni wangu ambao tutakuwa tunajadili swala hili, mada yetu ya leo ikiwa ni uwekezaji wa fedha. Mbinu zipi zinazostahili kutumika, masuala gani unayoangazia? Tunaye hapa aliyeko karibu nami kushoto ni Bwana David King'oo kutoka kampuni ya Cytonn inayoshughulika na masuala ya uwekezaji wa kifedha na vile vile masuala ya uwekezaji katika masuala ya nyumba na mengine mengi. Bila shaka leo tutakuwa tunazamia masuala ya fedha. Karibu sana Bwana David King'oo.
Asante.
Vile vile tunaye Bwana George Karani, yeye ni vile vile anashiriki kazi ya umeneja katika kampuni ya uwekezaji na vile vile masuala ya utoaji mikopo maarufu Mwananchi Credit Limited hapa jijini Nairobi. Karibu sana katika studio zetu. Bila shaka tutakuwa tunajadili wazo ikiwa kuna busara yoyote katika kuchukua mikopo kufanya uwekezaji haswa wa fedha. Karibu sana katika studio zetu. Na mwisho tunaye wakili Bwana James Mamboleo ambaye amejiunga pamoja nasi. Bila shaka unafahamu kwamba katika masuala haya ya uwekezaji hapa kosekani masuala ya sheria ambayo muhimu yaweze kuzingatiwa. Basi moja kwa moja nafikiri nianze na wewe Bwana David King'oo kuhusiana na uwekezaji, haswa uwekezaji wa fedha. Wengi hawafahamu nini wanastahili kufanya. Mashirika ni mengi ambayo yamejitokeza, utakuta kwamba kampuni za bima pia zimejitokeza katika hali ya uwekezaji. Uwekezaji wa fedha haswa unamaanisha nini? Achana na masuala ya kuweka akiba katika benki, uwekezaji kwa manufaa ya kupata faida ama uongeze kwa kimombo wanasema interest katika zile fedha ambazo umewekeza mahali, inamaanisha nini?
Oh, asante sana Nimrod Taabu kwa swali lako hilo. Ile inamaanisha na kwamba una pesa umeipata mahali, maybe ni savings yako umekuwa nayo na hivi sasa unataka uweke mahali ikupatie pesa ya interest kwa mwezi, ama useme utachukua pesa yako kwa mwaka. So ni pesa unaweka mahali unaamini, mahali umeangalia makaratasi zao ukaona ni kampuni ambayo itaweza kuzalisha zile pesa na ikupatie kiwango chako na ibaki na kiwango chake.
Na.
Kweli.
Kwa hivyo ni masuala gani ambapo mtu anazingatia wakati wa kutaka kufanya uwekezaji? Unazingatia ile faida utakaopata, unazingatia ushauri unaopata kutoka kwa kampuni ama taasisi ya fedha, ama unazingatia nini?
Unazingatia kwanza ni pesa unaiweka, pesa yako inapelekwa wapi? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ile kampuni lazima ikueleze kinagaubaga kwa ile pesa napeleka mahali fulani na tutaiwekeza hivi pia kama kampuni na itazaa hivi. So kitu cha kwanza ni kuelewa pesa unaipeleka wapi, ile kampuni ielewe. Watakupa mawaidha yao, lakini pia wewe mwenyewe jiulize hii kampuni inaweka pesa ni gani. Lazima ufanye utafiti wako wa kindani uelewe kabla uweke pesa yako, usije ukadaiwa pale katikati. Kweli.
Bwana Karani, nafikiri swali langu ambalo ni rahisi na pia swali ambalo pia mtazamaji ama mtu wa kawaida ataweza kuuliza ni kwamba kuna wengi ambao moja kwa moja huona kwamba ikiwa sijaweza kuweka akiba kutoka kazini, sijaweza kuweka akiba kutoka biashara ambayo ninafanya, na naona wenzangu wanakuwa kimali na kifedha, hivyo basi anakimbilia katika kampuni za kutoa mikopo kuweza kuwekeza fedha hizo katika kampuni za uwekezaji wa fedha. Ni jambo la busara ama ni jambo ambalo linaweza kumkwaza mteja yote ambaye anakuja kutafuta mkopo?
Nimrod, kitu ya kwanza kujua kabla mtu yeyote kufikiria kwenda kuchukua mkopo ni kwamba anafaa kuelewa vizuri ile mkopo anataka kuifanyia nini. So kwa mfano, watu wengi hawachukui mikopo kwa kwenda kuwekeza. Watu wengi wanachukua mikopo kwa kuongezea biashara yao, na ile biashara ndio inawasaidia kwa mfano kuweza kuweka kando pesa kidogo yenye baadaye wanatumia kwenda kuwekeza.
Lakini kuna mwingine atakwambia kwamba biashara saa nyingine huenda mrama. Tumeona katika siku za hivi punde utakuta kwamba aidha saa nyingine ushuru unakuwa mkubwa. Kama wewe ni mfanyabiashara wa kuleta nguo, bidhaa na kadhalika, ushuru ukikuzidi, kuna mwingine atakwambia kwamba ekeza katika vitu ambavyo tunaviita pengine hawala katika soko la hisa na kadhalika, kwa kuwa faida yake inakuja kwa haraka kushinda bidhaa ambazo pengine utazileta na zisipate mteja moja kwa moja kutokana na misimu na kadhalika. Kwa hivyo utakuta katika siku za hivi karibuni kwamba mtu anaona wazo la kubadilisha njia ya kufanya biashara, niwekeze, pia inaniokolea wakati, kwa kuwa sina haja ya kuchukua mali kuenda kukodisha duka, naingia tu nampatia Bwana King'oo, niwekezee pesa hizi, mle mradi tu kila mwezi unipe kiwango fulani, nilipe mkopo.
Basi hiyo inawezekana Bwana Nimrod, lakini ile ni kwa kimombo linaitagwa balancing act, ile serious.
Mchezo wa bahati nasibu pale.
Hiyo ni bahati nasibu, kwa maana kwa upande mmoja ile pesa umekopa utalipishwa riba, Alafu kuna ile unalipwa na Bwana David ukiwekeza kwake. Sasa lazima ujue ni wapi unapata mingi na ni wapi inabaki hapo katikati. Yeah.
Bwana Mamboleo, kuna wengi ambao hawafahamu masuala ya sheria muhimu katika uwekezaji wa fedha, haswa wateja. Angalau kampuni za kuwekeza, kampuni za kutoa mikopo nyingi zinafahamu masuala ya sheria, maanake zinazingatia sheria na pile vile vile mwongozo wake ni masuala ya sheria, lakini utakuta wateja wengi hawafahamu sheria inapokuja masuala ya uwekezaji. Kwa mfano kwamba nina kiwango fulani cha fedha ambazo nataka kumpa David King'oo ambaye anawakilisha kampuni fulani kuwekeza kwa niaba yangu. Kitu gani kama mteja nastahili kufuata moja kwa moja inapokuja masuala ya sheria kunihusu mimi kama mteja
Hilo ni swala la muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia hata hapa nchini kwa miaka ambayo si mingi ambayo imepita, kumekuwa na wawekezaji wengi ambao wamepoteza fedha kwa kiasi kikubwa kwa vitu ambazo tulikuwa tunaita Ponzi schemes ama pyramid schemes, kwa sababu nia yao hasa ilikuwa kuwekeza pesa ili waweze kupata faida, lakini ukapata kwamba kuna makampuni gushi ambayo chanzo chao sio kuwekeza pesa za wananchi ili kuwarudishia faida, ni kuzimeza hizo pesa na kuzipoteza. So jambo la muhimu ambalo yeyote yule ambaye anataka kuwekeza anafaa kujiuliza ni kwamba kwanza anataka faida ya kiasi gani, kwa sababu unapata makampuni zingine zinakuahidi faida ambayo haiwezekani. Kwa mfano ati wekeza shilingi 10,000 na baada ya mwezi mmoja utapata 10,000. So unajiuliza wewe mwenyewe kwamba huyu yeye anafanya biashara gani ili aweze kuendeleza hizi ku multiply hizi pesa ziwe maradufu kwa muda mfupi namna hii. Kuna sheria nyingi ambazo zinahusika katika operations za makampuni, na hizo sheria zinaanza na ile sheria ya registration ya company ambayo inaitwa Companies Act, ambayo inaeleza kwa vizuri kampuni fulani inaweza kufanya kazi gani. Wakati kampuni inakuwa inasajiliwa, kunakuwa na kitu ambacho kuna stakabadhi ambazo zinaitwa Memorandum and Articles of Association. Zinaeleza kwa vizuri kwamba hii kampuni inakubaliwa kufanya kazi kama hii ama biashara kama hii. Kwa hivyo kama mwekezaji, kwanza unafaa kujiuliza, hii kampuni ambayo inasema kwamba inaweza ikawekeza pesa zako, inaweza kufanya hivyo, inakubaliwa kisheria?
kisheria
Jambo la pili, tuseme unataka kuwekeza katika bima, kuna Insurance Act yenye ina guide process ya kuwekeza. Kama unataka kuwekeza katika benki, kuna zile sheria za Banking Act, Central Bank Act, Prudential Guidelines ambazo zinafaa kuwekeza. But generally ile contract ama ule mkataba utaenda kufanya na benki ama mwekezaji yeyote ama taasisi yoyote, lazima kama wewe hauelewi kusoma agreement za kisheria, umtafute mtu ambaye wakili ama mtu yeyote ambaye anaweza kuelewa ili akueleze moja kwa moja.
ama taasisi yoyote ya kibiashara, wakili? Bwana King'oo, nafikiri umemsikiza vizuri Bwana Mamboleo akizungumzia masuala ya sheria, lakini utakuta kwamba jinsi kampuni na taasisi za kifedha zinazobuniwa utakuta kwamba zinaanza na kiwango kidogo sana cha fedha, lakini kinapanuka zaidi kutokana na wingi wa wateja wanaojiunga pale.
Kweli.
Sasa swali limekuwa kutoka kwa watazamaji na vile vile wateja, kupanuka kwa kampuni, kwa mfano hata kampuni ambayo wewe unaiwakilisha, kumetokana na faida kwamba wanazopata kutoka kwa fedha ambazo wateja wamewekeza, ama kuna njia nyingine wanawekeza?
Kweli.
Kwa sababu kuna dhana kwamba kampuni hizi mara nyingi hutumia fedha za wateja katika kujiboresha zaidi kuliko kupeana riba ama kuwasaidia wananchi kupata faida zaidi kupitia pesa zao.
Kweli. Pale ndazungumza kitu kimoja. Unapochukua pesa za mwananchi ama mtu ametaka kuwekeza pesa zake, sisi kama kampuni hiyo tunaita liability, sijui kwa Kiswahili tutaita namna gani?
Naam, nafikiri itabidi ni chambue chambue akili kidogo, lakini endelea kwanza.
Na kweli, na mali ndawekeza zile pesa ndaita asset.
Naam.
Mali nimeenda kuweka zile pesa, hii nimeita liability ama deni kwa lugha nyingine, sababu itabidi nikurudishie zile pesa wewe kama mwekezaji. Kwa hivyo chenye kinafanya
Lakini baada ya kung'amu kidogo umechukua zangu kidogo.
Nimeweka kenda kamali nika. So kile kunafaa kuangalia sana sisi kama kampuni tunavyoinuka ni asset side. Liability side ni mali pesa ya mtu nimechukua itabidi bado nimrejeshee.
Umrejeshe
Kile changu ni mali nimeenda kuweka ile pesa asset side. Kwa hivyo chenye kinafanya kampuni inuke sana si ile pesa tumechukua sana, ni mali tumeiweka, ile return toka ile pande nyingine iko namna gani, inatosheleza kulipa huyu na bado inatubakisha kidogo.
cha kuendelea na biashara.
So cha muhimu pale ni ile asset side, mali inaweka pesa, hiyo ndio inafanya kampuni inuke. Hii side nyingine ni liability, deni, ile pesa lazima urudishe. Kwa hivyo ile utaegemea sana kusaidia wewe kuinuka kama kampuni.
Naam.
Kweli.
Kampuni nyingi, tunatutumie mfano wa kampuni ambayo inawakilisha Cytonn, inayoshughulika katika masuala mengi ya uwekezaji tu. Nyingi utakuta zinaandaa mapendekezo mengi tu ambayo yanataka kuvutia wateja. Kwa mfano utampa mteja fulani matamanio ama pendekezo la kuwekeza kwa njia fulani, mwingine njia fulani, kutokana na aidha tabaka, fedha alizonazo na kadhalika. Tueleze kuhusiana na mawazo mnatumia katika kutoa mapendekezo hayo na bidhaa ambazo mngependa wateja wengi waweze kushiriki kwa lengo la kuwanufaisha na vile vile kuhakikisha kwamba hawapati hasara.
Kweli. Kwa kindani kabisa, kabla tuchukue pesa tuweke mahali, lazima ina sheria za nje kama sheria za serikali na pia sisi ndani na sheria zetu. Ile pesa tutaiweka namna gani ndio iweze kuzaa ile interest yenye inahitajika. So pale mtu akienda kuleta pesa zake lazima aelewe kwamba ile pesa tunaipeleka wapi. Napeana mfano tu kabisa. Kama umeleta pesa kwa kampuni yetu na tumekwambia pesa kidogo utachukua tupeleke kwa fixed deposit ama equities, pesa kidogo utachukua tupeleke kwa real estate. Wewe mwenyewe nisije nikakwambia tuna manyumba tunajenga na ilhali hujai kuja kwetu kuona zile manyumba tunajenga ni wapi. Ndio maana unaona sisi tuko na function mingi za wateja kuja kuona, tunazifanyia ama tunafanya mjengo zetu. Ndio una ile pesa yako umeleta imepelekwa wapi. Kweli. Samahani, kampuni zingine zakwambia tutachukua pesa tukuzalisha hivi, lakini wakwambia sasa kinagaubaga ile pesa inaenda wapi.
Hapo ndio pengine tatizo lililopo, maanake kama unavyosema mashirika mengi kama yenu yanajikuta katika hali ya kuwekeza katika sekta tofauti, iwe ni sekta ya kuwekeza fedha moja kwa moja, kuwekeza katika kununua ardhi, kuwasaidia wateja wengine, kununua nyumba, kuanzisha biashara na kadhalika. Sasa mteja fulani pengine amekuja kwa lengo kabisa la kuwekeza fedha, lakini utakuta kwamba kampuni hizi hazimwelezi bayana kwamba fedha zako tutatumia hivi na hivi kuwekeza katika mahali fulani, unaweza kushuhudia, kuziona na kufuatilia. Utakuta ile kampuni inachukua baadhi ya senti zile na inazigawanya katika miradi yake mbalimbali, kukuza miradi yake pasi na kujali kanuni na sheria ambazo zinafaa kumlinda huu mteja ambaye hahusikani kabisa na uwekezaji katika nyumba, hataki shamba, yeye haja yake ni fedha zake zisalie katika mapato ambayo yatakuwa yanampa faida.
Kweli. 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 Pale kampuni mingi zinaweza tumia ile kama njia moja ya kutompatia mteja habari kabisa ile pesa inaenda wapi. Lakini kampuni zimekomana zina pesa za watu, lazima iwajibike kama kampuni, ihakikishe kwamba ule mteja anapatiwa information anavyoitaka, anavyohitaji, lazima ile information apate. Na lazima wewe kama binadamu pia uhakikishe kana kwamba umeenda umeona ile miradi pesa yako imeingia wapi, na security ile pesa yako ama garantia pesa yako itarudi iko wapi, iko mahali pesa imepelekwa. So nisije nakwambia pesa napeleka mahali na ila wewe hujaona hiyo mahali napeleka. So kwa ule kukuwa na existence ya the asset side, ile na kurudisha mali nikwambia kukuwe na existence of the asset side inamaanisha kwamba pesa yako utaipata, return itakuja. Watu wamejenga majumba, majumba wameuza, umeona zikiuzwa wewe mwenyewe. Kwa hivyo umeitwa kwa mkutano, umeona wale pesa, yani financial statement, unaona vile pesa imetumika, pesa imerudi kutoka kwa wateja. Ile ni kufungua kana kwamba ule mteja aweze kuelewa pesa zinaenda wapi. Kwa hivyo cha kina zaidi, na kwa wale ma investment companies wengine, watu wakue waambie wateja ilhali pesa yao inaenda wapi. Ile ndio kitu ya muhimu sana kweli.
Naam. Bwana Karani, kama unavyomsikiza Bwana King'oo hapa, kuna watu wanataka kuwekeza katika maeneo tofauti. Pengine mwingine anataka kuwekeza katika nyumba, amepata kampuni kama hii ya Cytonn ama kampuni nyingine yoyote tu ya uwekezaji wa fedha na kadhalika. Anakuja kwako katika kampuni ya utoaji mikopo ya Mwananchi Credit Limited kusema kwamba nimeazimia kuwekeza pesa mahali fulani. Mtu kama yule ni mteja ambaye unajua kwamba akija moja kwa moja wewe utakuwa unafaidika, kwa kuwa akikopa moja kwa moja siku anazirudisha zile pesa, utakuwa unapata faida. Lakini unaona kabisa kile ambacho anataka kuwekeza kwake hakitamfaidi. Je, unamshauri Kama kazi zako za kila siku, utamshauri azichukue ama utampa ukweli wa mambo kwamba ukizichukua hizi fedha zitakutatiza kurudisha, kwa kuwa hutakuwa umefaidika katika uwekezaji? Maanake utoaji mkopo na uwekezaji huchukua muda tofauti, aidha kupata faida na vile vile kurudisha mkopo.
Nimrod, pale kwetu kwa Mwananchi Credit, nadhani ile kitu imetufanya miaka yote tukaweza kuwa bado tuko na bado tunaendelea kusaidia Wakenya kwa njia ya kupeana mikopo ni kwamba tuko na zile products zetu tunazitaga kwa kimombo customized. Tunakusikiza wewe ukikuja kama Nimrod, tunakusikiza wewe na David, mahitaji yenu ni tofauti. So tunakupangia na tunakusikiza, tunasikiza biashara yenye unafanya, tunasikiza vile unataka kufanya na zile pesa. Then sisi tuko na watu pale kwa ofisi wenye ni experts, wana analyze, wanaona hii biashara kweli unataka kufanya italeta faida, na ile faida italeta itaweza kulipa riba kwanza na ikulipe wewe mwenyewe na uweze kujiendeleza kimaisha. So kwa vile namaanisha Bwana Nimrod ni kwamba ukikuja pale unataka kukopa pesa na unataka kwenda kuwekeza, kweli itakuwa ngumu kupata loan yenye tunajua tukikupatia mkopo utashindwa kulipa. Kwa maana haswa sisi hatuko kwenye biashara ya kuuza manyumba, kuuza magari. Tunataka ukipata mkopo uende ufanye biashara yako. Kama unataka kujiendeleza
Lakini ni wengi ambao pengine hawana fikra kama hizo. Nafikiri wengi wamewajia kwenye kampuni yenu na kampuni nyingine zote ambazo zinatoa mikopo. Kwa nini unahisi wanaona njia rahisi ni kuja kutafuta mkopo kuwekeza? Ni kwa sababu hawana njia nyingine za kupata akiba, za kupata fedha, ama kitu gani? Ama pengine wameona wengine pengine wametumia mbinu kama hizo wakafaidika.
Nafikiria Nimrod, kama Wakenya tunafaa kuongea kwamba before ufikirie mambo ya kuwekeza ni vizuri kukuwa na ile culture ya kusave sisi wenyewe. Ukuwe unajiwekea pesa kidogo. Ile pesa ukiweza kujiwekeza kwa muda mrefu, uko na wakati mzuri wa kusoma na kuelewa ni area gani ungependa kuwekeza pesa zako, na pia utaweza kupata information pole pole. Lakini tukisema tunataka kukimbia kukopa ndio twende tuwekeze, sidhani haswa hiyo ni njia mzuri ya kukuza uchumi wetu. Nafikiria ndio tuweze kukuza uchumi wetu vizuri, tunafaa kwanza vile tunapata pesa zetu tukue na njia mwafaka na nidhamu pia ya kifedha.
Na nidhamu pia vile vile.
Na tukifuata hizo njia itakuwa rahisi hata kuamua ni njia gani utaweza kuwekeza. Nakwambia Nimrod, ile njia mzuri ya mtu yeyote kuwekeza ni kuwekeza ile kitu wewe unaelewa. Na hapa nchini kwetu tuna njia mingi sana za kuwekeza. Tuko na Nairobi Security Exchange na kuna kampuni mingi ziko pale, ziko registered za investment banks. Kuna njia mingi, lakini inachukua muda kusoma ujue na uelewe.
Na bila shaka tarejea hapo, maanake tunataka tuzungumze kuhusu uwekezaji katika masuala ya hawala, vile vile soko la hisa na kadhalika. Maanake wengi hujikuta katika lile lindi la kuwekeza pesa nyingi na halafu matokeo yake yakawa kupata pesa kidogo. Lakini mwanasheria pengine Bwana Mamboleo nikuulize, umemsikia Bwana King'oo akizungumzia kwamba kampuni imekuwa na matawi mengi, yani ina idara nyingi na sekta nyingi ambazo inataka kuwinda na kuweza kupata faida, si nyumba, si biashara, si masuala ya kilimo na kadhalika. Na matangazo ya kibiashara yamekuwa yakifanywa mengi kwenye televisheni, kwenye magazeti. Zungumzia sheria ambapo kampuni kama hii inastahili kueleza bayana lengo lake katika uwekezaji. Maana utakuta mwekezaji mmoja pengine ameleta pengine shilingi milioni 10. Mimi nataka kuwekeza tu katika masuala ya fedha, msipeleke pesa zangu katika masuala ya ununuzi wa ardhi, ununuzi wa nyumba na kadhalika, mfaidike nyinyi. Nataka nijue kila mwezi fedha zangu zinakwenda vipi. Nani anastahili kuwa wa kwanza kunieleza ukweli wa mambo? Ni mimi niulizie ama mwenye kampuni anieleze bayana kwamba kama umeamua hivi ndivyo itakavyokuwa?
Wote wawili, mwekezaji na pia yule ambaye anaendeleza kampuni kama hiyo, anafaa kuwaeleza wananchi kwamba sisi hivi ndio tunafaa kufanya. Lakini jambo la muhimu ambalo tunafaa kulizingatia muhimu ni kwamba katika nchi kama ya Kenya kuna kama makampuni mengi ambayo yanafanya biashara ya uwekezaji, na labda kwa sababu unajua sheria Inavyokuwa haikui haraka kama biashara inavyokuwa, utapata kwamba sheria imebaki nyuma kidogo, haiangalii masuala haya yote kuhusu uwekezaji na kadhalika. So jambo la muhimu ambalo mwekezaji yoyote anafaa kuelewa ni hili. Kwanza, usimpelekee yeyote kukuwekezea pesa zako zile ambazo wewe mwenyewe ungejiwekezea. Don't take any money to an investor which you can invest yourself. Kwa sababu kwa nini? Kama utampelekea hizo fedha akuwekezee ili achukue sehemu yake na wewe ungefanya mwenyewe, basi I make
Na mfano mzuri ni kama kwa mfano kutumia kununua shamba.
kabisa mwenyewe kabisa
Unaweza kununua shamba mwenyewe binafsi ukaweka kwa muda fulani ukaliuza kwa mapato ama kwa faida, sio?
kabisa. Lakini jambo lingine la muhimu sana, na hapa ndio tunapata kwamba wananchi hawatumii experts from various fields. Mtu yeyote akija kwambie mimi niko katika biashara ya kununua ploti, najenga manyumba kisha naziuza, alafu napata faida na nataka uje uwekeze pesa zako hapo, unafaa kuangalia mambo mengi sana. Historia ya hii biashara hii ya kampuni imekuwa namna gani. Unafaa kupata expert ambaye akona ujuzi wa kibiashara ama kifedha, akueleze kwamba nimeangalia vitabu za hizi kampuni na wanaonyesha kwamba umekuwa wakipata faida, kwa sababu kama hawapati faida watatoa faida wapi ya kukupa wewe mwenyewe? Ama hawa watu wako na historia ya kuwa na makesi kotini kwa sababu ya kutorudisha pesa za wenyewe na kadhalika na kadhalika. Jambo la pili, wewe kama mwekezaji unafaa kuchunguza, hii inaitwa due diligence kwa kimombo. Unafaa kuchunguza mambo mengi. Unafaa kuchunguza kwamba hii kampuni inafanya hii biashara kihalali, jambo la kwanza. Okay? Alafu mimi nataka kuwekeza sehemu fulani katika kampuni hii. Hii kampuni imefanya hii kazi kwa hizi siku zenye zimepita namna gani? Alafu kisha ukifika mahali kwenye umejieleza na ukaelewa kwamba hii kampuni iko sawa kuwekeza pale, tena uchukue sasa kama ni wakili ama yeyote ambaye anajua kusoma, aangalie zile terms and conditions zenye hii kampuni inakupa wewe kama mwekezaji, asome moja kwa moja, kwa sababu unajua wananchi wengi wanafika pale wanasema oh, naona hili jambo ni nzuri, na kwa sababu labda hataki hata mwenzake ajue kwamba kuna jambo fulani anataka kulifanya, anapewa document, anaambiwa sign on the dotted line. Hapa katikati utapata kwamba kuna terms nyingi ambazo wewe haukuelewa.
Au mwenyewe huzielewi.
Kuna kuanga na vitu tunaita exceptions, exclusions. Kampuni inasema hili likifanyika basi hatutakurudisha pesa zako namna hii ama namna ile ama namna ile. Ndio unapata kwamba watu wengi baadaye wanakuja kulia kwa sababu hawakuangalia mambo vizuri. Kwa hivyo kulingana na ule mpangilio ama utaratibu ambao unataka kutumia kuwekeza, unahitaji financial analyst akuonyeshe kwamba hii inawezekana.
Utaratibu.
Unahitaji wakili labda akuonyeshe kwamba hii sheria inaambatana na ile kazi ambayo unataka kufanya.